Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba al-ummu madrasatul manzil, kwamba mama ni mwalimu au ni mwelekezi ama ni madrasa ya nyumbani. Kwa hivyo unapomwelimisha mama, unapomwelekeza mama, atakapotengea mama, basi huenda ikawa ni sababu miongoni mwa sababu ya mjtama wa Kiislamu kwamba utapanuka na Waislamu watakuwa vizuri. Kwa hivyo mimi nimechukua jukumu hili la kwa kufunza dini wakina mama, wafanye ibada zao, wawe na imani, wapendane, wajuane, ili kuwe na mengine ambayo kwamba ipo kinyume na Uislamu yawe yataondoka na kukatika yale ambayo kwamba ni maovu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Halima Muhammad kutoka Likoni Misufini. Niko pamoja na mama wenzangu hapa katika madrasa hii ambayo yaitwa Markazul Mujahidatu Daawah Team. Lengo na shabaha la madrasa hii ni kuwalingania wamama wenzetu na kuwawezesha ili kwa pamoja tuje pamoja tuweze kuelimishana.
Nashukuru sana hichi kimo nilichofika na miaka 60. Nakaa nikajiuliza mimi, afadhali niende madrasa, mambo ya umbea siyawezi. Nashukuru na mwalimu wangu na wanafunzi wenzangu, jinsi tulivyosomeshwa, nilikuwa sijui lolote. Lakini nashukuru hata pia nikisoma mimi mwenyewe naona rangi.
Majina inaitwa Mwanamisi Yusuf kutoka Misufini. Changamoto zetu hapa, tuna jengo la madrasa na tulikuwa tuko chini sana, lakini saizi alhamdulillah twaendelea vizuri, lakini jengo hatuna.
Wenzangu wakita mashirika mbalimbali, wakubwa wadogo, mtuone imani wenzenu kama madrasa ya kina mama hatuna mahali. Kwa hivyo twaomba mtusaidie, mtusaidie madrasa yetu. Na mwalimu wetu pia naye akitembea naye aeleweki kama mwalimu na wanafunzi wake. Nashukuru jamani, mtusaidie, hatuna uwezo. Kila twenda mbio twasaidiana, mwanafunzi huyu leo wampa huyu shilingi 2, leo shilingi 3. Kwa hivyo twaomba mashirika yote tutakojaliwa mtusaidie.
Mara ya kwanza alikuwa ninakaa tu hivi hivi, lakini nilijikuta afadhali nienuke na mimi nikajiunge madrasa. Madrasa nasoma mashallahu. Madrasa kutoka alikuwa niko alifu mpaka sasa niko la miakuni. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maana hiyo wanawake, wanawake, wanawake ndio ambao kwamba wawekwe mstari wa mbele, kwa sababu ndio wanaobaki majumbani wakielekeza watoto wetu. Kwa hivyo waelimishwe.